Mchache rohoni kwa siri za Mungu, ni mdhaifu mwilini kwa habari ya ushindi. Hatushindi kwa sababu tuna nguvu, yes. Hatushindi kwa sababu tuna silaha. Tunashinda kwa sababu tumefunuliwa namna vita ilivyo, namna mambo yalivyo, namna mifumo ilivyo. Kwa hiyo tunashinda kwa kuwa Bwana anawapiga mikononi mwetu. Yesu watakuja na silaha nzito zito kama kina Goliath. Watakuja na silaha nzito zito kama Wamisri. Lakini Biblia inasema wazi kwenye neno la Mungu, vita si vyetu bali vita ni vya Bwana. Na Daudi anasema Bwana ameifundisha mikono yangu kufanya vita. Kwa hiyo hata kama sina silaha, aina ya vita itakayopigwa hapa sio vita ya mimi kuwa hapa, ni vita ya Bwana kuwa hapa. Wakati ambao mfumo unatakiwa kupigana usiupeleke mwili. Wakati ambao mfumo unatakiwa kusimama usiupeleke mwili. Mwili hauna nafasi mahali ambapo roho inatakiwa ifanye kazi. Na ndio maana anapozikwa Lazaro anazikwa kwa sababu mwili upo. Kinachoshindikana kwa wanadamu ni kuona namna ambayo Mungu anataka waone. Na siri nyepesi ambayo iko hapa, ukiona kwa namna ya Mungu hautaamua kwa mawazo ya watu. Mawazo ya watu yanaweza yakakupa ukomo wa kufika. Na ndio maana yeye ni Alpha and then ni Omega. Ina maana anaongea ya Omega kwenye Alpha ili unapoanza umalize kabla ya kumaliza kwa wengine. Siri ya Mungu kwa habari ya mifumo isiyoonekana imefichama kwenye neno lake kwa namna ambayo ni ajabu sana. Na ndio maana Biblia inasema pale ambapo watu wanafikiri sisi ni wadhaifu, pale ndio nguvu zetu zinaonekana. Pale ambapo watu wanafikiri hatuna kitu, pale ndipo ambapo kitu chetu kitakuwako. Pale ambapo watu wanasema ameachwa, ndio pale ambapo watu wanasema amekumbukwa na Bwana. Pale ambapo watu wanasema ni yatima, hana ndugu, hana rafiki, hana jamaa, ndipo pale ambapo Biblia inasema Mungu akiwa upande wako. Hatuangalii tunayoyaona tupate maamuzi ya namna ya watu. Tunaangalia yanayofunuliwa ili tupate kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Na ndio maana hakuna anayeweza kukuhamisha kwenye mfumo wa kimungu. Yesu anasema wale ulionipa mimi nimewalinda. Ina maana hakuna anayepotea kwenye mfumo ikiwa Bwana ametoa kwa ajili yake.
Amina.
Katika neno la Mungu vitu visivyoonekana sio jumla ya mambo unayoyapitia. Ngoja nikupe kodi nyepesi. Kinachoonekana hakiongozwi kwa kinachoonekana pia. Kinachoonekana ni zao la kilichokuwa sirini.